Pili ya tatu. Tunashukuru sana kwa kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe kuwasili mu province ya Tanganyika. Kanisa hili lilizaliwa tariki 3 mwezi wa 11 mwaka wa 1983. Ile ni tariki ya kanisa kuzaliwa. Ilipozaliwa ilibidi tutafute vikartasi vya kanisa, na katika ile muda wa kutafuta vikartasi vya kanisa njo kulipita hii yote yenye munasikia inaimbiwa ya magumu ya ngazi tofauti. Lakini mara mingi kama mtu fulani au kanisa fulani inapata magumu, haikuwake serikali njo inapatishiaka mtu magumu, anakuwaka jirani mubaya njo anaonaka sote ni kibaya kwake, ili arecourir kuvyombo tofauti, na kama ile vyombo haikufanya uchunguzi, inaweza kukufika kumwili au sawa gisi hata Yesu balimufika kumwili na wakasema tunaona Yesu hana hata kosa fulani. Njoo magumu ambao ilipita, sio kitu kingine. Kanisa hili linatangazia watu weusi wote watambue ya kama Kristu ameshuka ndani ya mwili wa mtu mweusi, maana yake tata wa Israeli amefika. Shetani amefungwa milele. Na sisi watu weusi, ukiambia mwingine ninafunga shetani ni kosa. Ile njoo ilizala matunda mabaya ya sisi kuvamiwa, kufungwa, sababu tunasema shetani amefungwa, na wale ambao wanapokea nguvu za Mwenyezi Mungu wanapandishwa. Pale ikawa mwanzo wa magumu ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Sawa vile gisi Yesu alitafutiwa kwa namna moja kama ingine, wamupate hata kwa namna fulani, lakini hata walienda kwa watu tofauti wa serikali. Watu wa serikali wakasema hatumuone na kosa hata hii. Eske sababu watu wa serikali hawakumuona na kosa, ile makanisa yenye ilimustaki ilikubali, ilibidi wafike Yesu kumwili mpaka wakaua Yesu mwana wa Mungu. Jambo ya pili, ya tatu, mimi ndiyo kiongozi wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe ulimwengu. Kama nawaambia, tulipata personnalité juridique le 14 mars 1992, ndio tulipata utu wa kanisa na heshima ikaingia. Hatukuishia pale. Muma nchi kwenye tulienda, ilibidi tuitafutie kanisa vitambulishi vya makanisa. Tulipata personnalité juridique Ya nchi ya Burundi, tulipata personnalité juridique ya nchi ya Zambia, tulipata personnalité juridique ya Malawi, tulipata personnalité juridique ya Namibia, tulipata personnalité juridique ya Amerika, ainsi de suite. Jambo ya pili, ya tatu, kama tuko hapa kanisa ya asili ya Wakongomani tofauti na kanisa zingine ambao zinakuja kando kuja kutuhubiri neno la Yesu, lakini hili ni la damu ya Wakongomani. Si vile? Ndio. Halo! Halo! Hello. Magumu inatoka wapi? Ukiangalia asili zote za Wakongomani wote, Wakongomani wote hakuna mtu mubaya. Msehemu zote zenye unaweza tembea ni watu wanapenda loisir au kabumbu au michezo kadhalika kadhalika. Lakini kuna vitu au naweza ongea neno moja au mbili zenye kutuzinga, zenye kutuma leo sisi Wakongomani tunalaumiana, wengine wanaumia. Jambo ya pili, ya tatu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Siku sita za uumbaji na Sabato, siku sita za uumbaji na Sabato, siku sita za uumbaji na Sabato. 26. Mungu akasema,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu iko na kosa gani na sisi wanadamu? Iko na kosa gani na sisi Baafrika? Iko na kosa gani? Marase zote zenye ziko mulimwengu, Mungu iko na kosa gani? Tulisomewa kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17, gisi wenzetu wenye walipenda Mungu na Mungu kajiweka kwao na akaweka maandishi njoo Agano la Kale. Mungu kaweka mara ya pili, kutakuja mtu mwingine Mwokozi Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi, njoo Yesu Kristo. Sisi Baafrika tulimupokea bila shida, lakini leo maisha yenye Baafrika banaishi iko ya mzuri. Tulikosea banani, tuliiba kya banani, kosa ni nini? Tulikosea banani? Ndio maana nilianza Bakongole ni batu ya loisir, abapendaki vitu vya mubaya, ni batu wazuri tu, abana problème na mutu me sababu tunapoteza haki ya Mwenyezi Mungu ya kuona mtu kama wewe mtu sura kama ya mtu mwingine ndio sura ya nani? Nini tunapoteza? Donc kama ninafanya siasa nione hakuna mtu mwenye anamfanana Mungu, chenye kutuumiza cha kwanza ni siasa.
Siasa.
Halo.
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 Hello.
Obasha Saint-Esprit.
Afrika habana msemaji. Tulijitumainia makanisa ya kutoka nje, labuda njoo inaweza kutusemea. Inatusemea? Kuna ni kutuua sawa vile nyama, hata nyama leo wakukamate na pongo pale unaiua, service ya environnement itakubali? Haitakufunga. Baki kuona unakata hii muti, haiko serikali njoo ilipanda, ni wewe individu ulipanda kwa manufaa yako. Me ukikata bila ruhusa ya serikali hautafungwa. Ili banapenda kutetelea mazingira, ile mazingira inafaa kwa mwana, labuda uliipanda bila kuwa na akili fulani. Me ujue sasa serikali itakuonesha mafaa ya ile mti. Sawa jinsi tuko hapa, Inazuia pepo, ile pepo inatoa rose hewa. Ile yote serikali inafanya. Halo.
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 Hello.
Mubasha.
Watu wanauawa na siasa, kila mtu kadiri anapenda. Kuna msemaji Umoja wa Mataifa, ONU, Organisation des Nations Unies, inatetelea watu. Pourquoi nchi moja ihesabiwe kulisha kufa milioni 7? Milioni 7 wakati milioni 7 inahesabiliwa inakufa. Kibiblia, kwile kitabu cha Mwanzo 1:26, vile tunatembea sambamba na Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia sura ya mtu kama wewe ndio sura ya Mwenyezi Mungu.
Mtu
Manake kusura ya Mungu tena haiko duniani. Halo.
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 Hello.
Mubasha.
Mzuri ni wa tutetelee watu, lakini juu ya masilahi huenda ni ya pesa. Nani alishakazikwa na pesa? Eh? Hakuna. Renye ya Mobutu Muzaire miaka ngapi? 32. Alishazikwa. Sababu gani? Yeye njoo alikuwa shetani. Alishazikwa, iko Maroko. Hata kama alifanyaka vya mubaya, hakuna vya mzuri. Mtu kama anaongoza anaweza afanya vyote vya mzuri? Hapana. Vimoya vinaweza kufurahisha pamoja na vingine vitaonekana vya
mubaya.
Twende na kitabu.
Na kwa sura yetu.
Kwa sura yetu hautaona Mungu hata sehemu moja bila kuona sura ya ndugu, sababu Biblia inasema hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote. Lakini ukiona ndugu yako unaona nani?
Mungu.
Watu wanahubiri nini? Watu wanasema nini juu ya ile kitabu moja?
Mungu sio mtu.
Mungu sio?
Sio mtu.
Lakini Mungu anakuwa kama mtu. Kama nabauliza nyinyi kwa makanisa kwenye Mungu, Mungu anakuwa mtu? Eh? Eh?
Acha ule buhulu.
Hakuwake mtu. Mnasikia kule? Halo.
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 Hello.
Mubasha.
Ndio maana tuko tunauana. Sababu Mungu hana sura.